Nichukue nafasi hii kabisa kumshukuru afande mwenyekiti wetu wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, Mheshimiwa Paul Makonda. Toka juzi alipata taarifa yake ya uhakika kuhusiana na hawa ambao wanauza madawa ya kulevya. Kwa hiyo alichukua askari naye kama mwenyekiti mwenyewe akawa amenipa maelekezo, bwana, na mimi nataka kwenda kuona jinsi mnavyofanya kazi. Kwa hiyo aliondoka na askari wetu wakazunguka maeneo mbalimbali. Walifanikiwa kukamata baadhi ya kete kama tatu, lakini na vielezo mbalimbali na watuhumiwa wapatao watano. Lakini kimsingi ni zoezi zuri na tusaidia wote, tunajua tabu ya madawa ya kulevya, na kwa sababu mwenyekiti wetu amekuwa linamkera sana pamoja na sisi wenyewe ambao tunasimamia sheria. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba operation zinaendelea, na mengine ataeleza yeye zaidi, lakini tumeona hawa askari ambao kwa taarifa ambazo za uhakika ambazo mkuu wetu alikuwa amezipata tunazifanyia kazi, lakini kwa sababu kinacholalamikiwa ni jeshi la polisi pamoja na baadhi ya watuhumiwa mbalimbali ambao baadhi yao nafikiri wameitwa leo. Kwa hiyo kimsingi tumeunda wanaita task force, timu maalum ya kushughulika na hao wanaouza madawa ya kulevya. Kwa hiyo timu maalum hiyo itakuwa na vyombo vyote vya dola, sio polisi peke yake. Kwa hiyo wenzetu wa usalama, idara zote zitahusishwa kuona kwamba lengo ni kutokomeza madawa ya kulevya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo kimsingi tuko vizuri, na mkuu, mimi nikupongeze sana, nakushukuru sana. Na mimi uliposema kwamba unataka na wewe uone ni huwa wakati mwingine na kesha namna gani, nikaona mzee, wacha na wewe uingie uone ukeshaji unakuwa. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, labda ni vizuri na waandishi na habari na wakasikia kitu gani nakisema, lakini kikubwa mkuu wangu ni kwamba tumeunda hiyo task force ambayo itakuwa chini yako, chini ya uangalizi wako, kwa ajili ya kuona kwamba wale wote wenye mtandao hasa wauzaji wakubwa, kwa sababu tutahusiana na wenzetu wa madawa ya kulevya, idara zote sensitive, kuhakikisha kwamba ule mtandao wote tunawakamata na kuhakikisha kwamba sheria inachukua mkondo wake.